Haya tulianzia kwanza kuzungumza mukawinat ya ile familia, yale malezi yanayotakikana. Tukazungumza kwamba kunahitajika maarifa mazuri na imani mzuri na akhlaqi njema na husnul muamala. Yani sisi sote tunawalea mabanati zetu na watoto wetu wa kiume, lazima tuwalee katika misingi hii minne, ndio hao wazuri wapatikane. Sasa katika kuchagua wale wazuri, ni yupi ambaye ni mzuri? Utamsikia mwanamume anakuja kwamba Sheikh bwana, nisaidie bwana, mimi nataka kuoa lakini nataka mtu mwenye dini. Haya, muulize, na wewe dini yako ni kiasi gani? Wewe wataka mke mwenye dini, wewe unamtaka mke mwenye dini, wewe dini yako ni kiasi gani? Una dini kiasi gani? Unajua Qur'ani kiasi gani? Unajua sunna kiasi gani? Unajua yale mambo ambayo ni wajibu kwako wewe kuyatekeleza kiasi gani? Kama wewe vile unavyotaka mwenye dini, na yule mwanamke naye pia ana haja naye pia kupata mwenye dini, si wewe peke yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akatueleza akili za watu, yani watu wakichagua wanachagua kwa misingi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza watu huchagua mwenye mali, mwenye uzuri, mwenye nasaba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hakika yule atakayefaulu ni yule atakayepata mwenye dini. Na dini si kusema ashhadu an la ilaha illallah na Muhammadur Rasulullah. Dini ni kuwa na uchaji Mwenyezi Mungu, kwani mtu ana tauhidi ya kisawasawa, asimamisha swala zake kisawasawa, atekeleza wajibu wake kisawasawa. Sio kwa sababu yoyote akiingia hapa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, hakuna kati yetu ambaye anafaa kumwambia we huna dini. Sababu tayari akipiga kilima cha shahada amekuwaje? Amekuwa na dini. Lakini je, ameshikana na hiyo dini kuijua kisawasawa? Haya masala mengine. Sasa utajuaje undani wa haya? Tumepewa nafasi mbili. Kwanza ni istishara, ushauri, ushauri watu. Yaani usiende kujivurumiza kwa sababu wewe una pesa ukajivurumiza katika masala ya ndoa. Na sikushauri tu, kisha kuwe na istikhara. Ni nadra kuwaona vijana wa kileo, mtu anapoamua kwamba mimi naenda kuingia nyumba fulani akaswali salatul istikhara. Salatul istikhara, jambo lolote kubwa unataka kulifanya katika dunia hii, yatakikana ulifanyie salatul istikhara. Unaswali raka mbili, kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lile jambo ambalo wewe unataka kulifanya likiwa lina khairi na dini yako na dunia yako, basi Mwenyezi Mungu akusahilishie. Na ikiwa jambo lile halina khairi katika dunia yako na dini yako, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na jambo lile. Ni wachache katika vijana ambao wanaingia katika ndoa wanafanya hivi. Lake kubwa utamsikia mtu anakuja kwa mimi nataka mtu mwenye dini. Ehe, wewe unataka mwenye dini, yule mwenye kuolewa naye hafai kuwa anataka mwenye dini? Na wewe wasema wataka mwenye dini, hiyo dini waijua? Yeye amesikia kwamba ukipata mwenye dini umefaulu, lakini yeye mwenyewe hajitii katika mizani kujiangalia, mimi je, dini ninayo? Na haya si makosa ya watoto, ni makosa ya wazazi. Watoto wetu wamekosa malezi mazuri. Kina baba si mifano mizuri katika majumba, kina mama si mifano mizuri kwa mabanati zao, kwa sababu mtoto wa kiume humwangalia baba ataamaliana vipi na mama. Vile unavyotaamaliana na mamake ndiyo ule mtoto wako akipata nyumba yake Na yeye atataamaliana na mke wake kama vile wewe ulivyokuwa ukitaamaliana na mamake. Hivyo hivyo yule mtoto wa kike anamwangalia mamake, vile mama anavyomfanyia baba, yeye aona kwamba maisha ya ndoa ni vile. Makosa tulionayo makubwa, hatuwajibiki sisi katika kuwalea watoto. Tukisha kumpeleka mtoto madrasa, tukisha kumpeleka skuli, huwa basi sisi twaona wajibu wetu wa kulea umemalizika kwa kufanya hivyo. Na hiyo madrasa yenyewe hapelekwi mpaka angalau akamaliza hata ile marhala ya juu. Akifika grade 10, basi huyu sasa ana masomo mengi, dini yake anakatishwa. Ndivyo tulivyo, na ndio sababu ya sisi kupata hasara. Watu wengi wana hofu kwamba mimi nikimpeleka mtoto wangu akasoma dini yake vizuri, dunia ataikosa. Nani alikwambia mtoto anakosa dunia kwa kusoma dini? Nani alikwambia hivyo? Mawazo finyo na mawazo ambayo hayana mwelekeo wowote. Kila mtoto akiwa na dini vizuri, akisoma dini vizuri, basi huyu mtoto mustakbali wa dunia yake itakuwa mzuri. Kwa sababu katika dunia kutakikana nini? Katika dunia kutakikana husnul muamala. Katika dunia watu wataka watu wenye kufanya miamala mizuri na watu na akhlaki njema, ndilo wanalolitaka binadamu. Hata pangine yule mwenye kumiliki ile kampuni akaye hana akhlaki njema, lakini yeye hataki mfanyaji kazi ambaye hana akhlaki njema. Hata yule mtu ambaye yeye anamiliki kampuni, yeye mwenyewe akapangine akhlaki zake si mzuri, lakini yeye hataki mfanyaji kazi ambaye hana akhlaki mzuri. Utasikia watu bwana natafuta mfanyaji kazi bwana, lakini bwana awe na tabia mzuri bwana, ajue kutaamaliana na watu. Yeye mwenyewe ukimuuliza, wewe wajua kutaamaliana na watu? Hawezi kukujibu kwa sababu yeye hajui kutaamaliana na watu, lakini hataki kumwajiri mtu. Sasa angalia, dunia inapatikana na nini? Dunia inapatikana kwa mtu kuwa na akhlaki njema, amana, ukweli, shajaa, ihtiram. Haya ndiyo mambo ambayo yanamfanya mtu katika dunia akapewa kipaumbele kushinda mtu mwingine ambaye pengine ana pepa nyingi, lakini mtu ambaye ni mdogo akapewa nafasi. Bwana mmoja apigia mfano kwenye kampuni moja, kuna mtoto mdogo ndiye amepewa masuhulia ya kuisimamia ile kampuni yote. Sasa wale waliosoma wenye mapepa zao wale huwa wakicomplain saa zote, lakini yule mwenye kampuni awaambia, jamaa huyu huwashinda kwa akhlaqi. Kwa karatasi nyinyi mwamshinda, lakini kwa akhlaqi huyu awashinda. Nitawapeni mfano, wewe na huyu nendeni, hawapeleka pahali mwende mkatafute biashara. Nani atakuja nayo? Yule mwenye akhlaqi mzuri ataileta ile biashara. Kwa nini? Kwa sababu ajua kuzungumza na watu kwa uzuri, ajua kumsubiria mtu pengine. Wajua watu wengine hutaka kufanya mtihani, wewe unataka kufanya biashara na yeye anakufanyia mtihani kwanza, akatamaliana na wewe kwa lugha kali na nini, kuangalia unao subra. Wewe ukamsubiria, ukimsubiria yeye sema, ah, kumbe huyu mtu ni wa kisawa. Kama mmoja mtoto analelewa na mzazi wake, mzazi wake saa zote anampigia kelele katika kutumia matumizi mabaya ndani ya nyumba. Zima ile, zima pale, mbona unaacha pale wazi? Sasa ule mtoto akasema, mimi nataka siku moja tu nipate kazi niondoke kwa huyu mzee, maanake makelele saa zote, zima taa ile, mfunga maji yale. Sasa ile ikawa imeingia kwenye saikolojia ya maisha yake, hapendi kuona kitu kinapotea ovyo ovyo. Akamwalika, akamweleza babake, bwana, nimeitwa kwa interview mimi, kesho ndio enda kwenye interview. Bas baba akampa shilingi 1000, akamwambia hii Tukulia text, usiende na tukutuku wala nini, tukua text, uende ukiwa murtah. Akiingia katika ile kampuni, kumbe zimewekwa kamera CC za kuangalia wale wanaoingia kwa interview wote. Yeye akiingia aona maji yamwagika, akayafunga ile maji. Akienda mbele aona taa yawaka, akaizima ile taa. Ni mchana, mbona taa yawaka, israfu hii, akaizima ile taa. Hivyo mpaka alipofika kwenye interview, ambia wewe bana, wewe ndio ushapita, wewe ndio tunaikutaka sisi. Ambia nimefanya interview wakati gani? Mimi ndio naingia bana. Ambia wewe ushapita bana, tukwambia sisi tulikuwa tukiangalia CC zetu hapa, tunawaangalia wale wanaoingia, ni wangapi kati yenu nyinyi wana ruhu ya kubeba masulia, wana ruhu ya kuheshimu zile zinazotumika. Sasa wewe ikiwa umeweza kutoka kule nje, umeona maji yamwagika, ukaona haya maji haifai kumwagika, ukayafunga. Ukaenda mbele ukaona taa inawaka, ukaizima. Hii taa ni mchana, kwa nini taa iwe inawaka? Inapoteza umeme wa bure, yani gharama za bure. Ukienda mbele ukaiona feni yawaka na hakuna mtu, ukaifunga ile feni. Feni yawaka tu hapa na hakuna mtu, kwa nini feni iwake? Ambia sisi tulikuwa tunamtaka mtu mwenye ihsas za masulia. Basi wewe tushakuajiri, sema utakuja lini kuanza kazi? Asema hata sasa hivi naweza kuanza kazi. Kwambia nenda kajitayarishe, kesho uje. Akifika kule sasa ametoka na furaha kutaka kwenda kumwambia babake, babangu, yale mambo ulikuwa ukinifundisha mimi nikikuona ni baba mbaya, lakini leo ndio yanayoniokoa mimi kati ya watu wenye makaratasi mengi na makubwa kunishinda mimi, mimi nimefaulu. Akifika ona watu kumejazanwa nje ya nyumba, mbona watu wamejazana kwetu? Akifika uliza, manake fikra yake, mshahara wangu wa kwanza nitampa babangu wote, kumshukuru yale malezi yake alonilea ya kuwa ni mtu mwenye kubeba masulia. Akifika ambiwa baba amefariki, ongojea wewe tu sasa kutolewa janaza. Ngia uende ukamwona ashaoshwa. Hatukupenda kukushawishi kukupigia simu, tulijua uko kwenye interview. Kama tulikupigia simu tungekushawishi, tungekuharibu ubongo wako. Kwa hivyo mzee wako ashakufa. Sasa ajuta kwamba yeye alikuwa akitamani aondoke pale pahali palipo mzee wake, kwa sababu mzazi ni mtu wa display. Sisi tukitaka mustakbali ni lazima tuwalee mabanati zetu malezi mazuri, na tulee watoto wetu wa kiume malezi mazuri, na haya yatatukua muda. Je, suluhisho ni nini? Suluhisho kwa sasa hivi, misikiti iwe na program maalum za watoto wa kike na wa kiume. Kila anataka kuoa, wa kike na wa kiume, angalau wapate basic za muamala wa kibinadamu, kwa sababu tunao vijana wetu wa kiume wengine ukisikia visa vyao namna wanavyotaamaliana na ahli zao, na wa kike pia namna wanavyotaamaliana na waume zao, wewe utasema hawa hata ubinadamu hawana, watakuwa ni Waislamu. Wacha kuwa Waislamu, ubinadamu hawana. Kwa nini? Utamsikia mtoto wa kiume namna anavyozungumza lugha chafu kuzungumza na mwenzake. Je, huyu amefahamu aya ya Qur'ani, waashiruhunna bilma'ruf? Amefahamu aya hii? Hii ni aya ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni na wao kwa uzuri. Ma'ruf ni khairi zote. Kale lugha ya Qur'ani ni lugha mzito. Neno ma'ruf lau tutataka kulitafsiri, kulipa haki yake, hata tukatoa hutuba 100 tutakuwa bado hatujalipa haki yake. Kilima hiki kimoja tu, ashiruhunna bil ma'ruf. Muashara bil ma'ruf ni vipi? Muashara bil ma'ruf ni vipi? Kuna maneno utayasikia hapa kwenye hutuba, sitaki ukitoka eti ukaenda nyumbani uanze kuyatumia. Siyatumie leo. Leo toa hikaya, sema nilipokuwa msikitini kule, katika hutuba tulielezwa Maana ashiruhunna bil ma'ruf. Ashiruhunna bil ma'ruf ni kila kitendo au maneno ambayo yule mtoto wa kike yatamtuliza pale katika nyumba. Na moja katika hayo ni kumwambia ninakupenda. Usitoke hapa ukiingia nyumbani tu nakupenda, nyumba yako itavundika leo leo. Si ni neno zuri, lakini itavundika. Kwa nini? Kwa sababu atasema huyu bwana amekwenda akafanya masanga huko, amefanya masanga yake huko nje. Sasa amekuja na neno nakupenda, kwa sababu ajua sisi wanawake ni watu wenye atifa. Amekuja na neno hili aseme nakupenda, aone mimi nikisikia zile habari za masanga yake itakuwa hayana uzito. Na masanga ya mwanamke waki huko hawa, mimi nilikuwa nataka watio kwenye Boeing moja wapelekwe Zamfara kule Nigeria, wapelekwe Zamfara, ndio dawa yao, wapakiwe wote, watiwe katika Boeing moja kubwa, wapelekwe Zamfara kule, waketi wiki moja tu, wakirudi wangebadilika. Kwa nini Zamfara? Zamfara, mtu mwenye mke mmoja, ule mke wake hawezi kutoka ndani ya nyumba. Zamfara iko Nigeria. Mtu mwenye mke mmoja, ule mke wake ule hawezi kutoka ndani ya nyumba, sababu akitoka ndani ya nyumba akitembea kule barabarani, wanawake wanamsoma kuwa yeye vile yeye ni mke, ameolewa peke yake, wanawake wanamsoma, hawezi kwenda sokoni hata kununua tomato. Kwa hivyo yeye mwenyewe hutafuta mwanamke mwingine mzuri, akamwendea mume wake akamwambia, bwana muoe na huyu, ati naye ngaba apate fursa na yeye kutoka nje. Sasa hawa wetu hufanya fujo, mtu akisikia mumewe ameoa mke wa pili, fujo, mimi siwezi. Mpaka mwingine asema hata janna mimi naona kutakuwa na shida kuingia janna. Kwa nini mama, kwa nini unataka kuingia janna kuna shida? Asema janna nasikia kuna hurul aini, mume atakuwa na hurul aini wengi. Yule shekhe aliuliza akamwambia, kwanza fanya bidii ya ibada uingie janna, kisha hiyo kesi itamalizwa huko ndani ya janna. Wewe hujaingia kwenye janna wataka kuhukumu na huru, wafanya wivu mpaka hurul aini. Angalia ni wazimu kiasi gani hapo. Yaani sikuonea wivu wanawake hapa duniani, mpaka na katika janna atakaingie peke yake, ile rumu janna atakapewa mume wake katika Firdausi al-A'la, majumba yote yale awe aishi peke yake mtu mmoja. Yule shekhe akamwambia, kwanza fanya bidii ya ibada uingie kwa janna, wewe usiwe na matatizo. Ukiingia kwenye janna Mwenyezi Mungu humridhisha mja kwa vile anavyotaka. Kwa hivyo wewe ingia janna kwanza, sababu ukiingia kwenye janna utakuwa umetolewa zile ghil. Watu huondoshwa yale mambo ya kidunia, ule ugonjwa wa kidunia wa chuki ndani ya nyoyo nini, zote unasafishwa. Watu watakuwa ala sururi mutaqab, nyoyo zao illa man ata Allah biqalbin salim. Allah subhanahu wa ta'ala anazisafisha zile nyoyo zao. Kwa hivyo ikhwatal iman, tukitaka majumba yetu yasiporomoke, manake April, August, November, December, masha Allah, hii miezi ya holiday, kama watu wameambiwa kufunga nikaha siku nyingine haifai. Hizi holiday za mashule April, August, November, December, subhanallah, mchana na usiku nikaha. Lakini Aprili haifiki August. Ilofungwa Aprili, zile zilofungwa Aprili hazifiki August, zishabomoka. Za August hazifiki November, zishapomoka. Za November hazifiki Disemba, mwisho zishapomoka. Kwa nini? Kwa sababu ile misingi ya dini katika majumba imekosekana. Chuki baina ya watu, hasadi baina ya watu. Mama wa binti anakwenda kumwambia binti yake, mwambie tena, binti maskini hataki talaka, anampenda mumewe, lakini mama ameamua kuona kwamba ule binti aachwe tu, hana sababu yoyote ya kisharia, mwambie akuache. Yule binti amwangalia mumewe, kisha amwangalia na mama. Sasa radhi za mama, radhi za mume. Wakati yeye alikuwa afuate mumewe, asikubali kupewa talaka kwa sababu haina msingi.
Haina msingi kabisa. Kwa nini uachwe? Mimi najua wasichana kadha wanakuja kutushtakia, wakija wasema mimi alionisababisha niachwe ni mamangu. Mamangu ndio anisababisha mimi niachwe. Mimi sikutaka kuachwa, lakini mamangu amelazimisha mimi niachwe. Sasa akikwambia mamake ndiye amemlazimisha aachwe, utaanzia wapi? Mama akiwa ndiye mvundifu katika nyumba, tutaelekea wapi? Na baba yuko, arrijalu qawamun, lakini baba yenyewe nilijioga au aogopa akisema kwamba kumwambia yule mke, sivyo hivi unavyofanya wewe, si haki kuiharibu hii nyumba. Ataambiwa nawe funga virago nawe utoke. Sasa aogopa sija akaambiwa na yeye funga virago, basi asema shauri zake, afanye anavyotaka. Atakaye kusema atasema, utakuja kujuta wewe, utakuja kujuta wewe. Atamwambia mke, atakuja kujuta wewe. Ni rijal, hapa ndio kawama, ulikuwa usimame fam, umwambie la, hakuna talaka, hakuna sababu ya talaka. Watu waharibu majumba kwa sababu ya kukosekana misingi ya dini katika majumba, hakuna kitu kingine. Na ikiwa hatutorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafanya tauba ya kisawasawa na tukabadilisha, na misikiti ikabeba risala, kwa sababu malezi hamna ndani ya majumba. Misikiti lazima itekeleze risala hii, itangaze mara kwa mara. Vijana wanaotaka kuoa, kuna darsa baina maghrib na isha, wafundishwe muamala wa Kiislamu. Watu Waislamu hufanyana muamala vipi? Mabanati wafundishwe, sio kwa sababu mimi nina kijishahara mchwara naona mimi na mume sote tunaleta, yeye akitoa akilipa bili ya taa, mimi nalipa bili ya maji, kwa hivyo sote tuna amri katika nyumba. Nani alikwambia ulipe maji wewe? Kwanza hilo alikwambia ulipe maji nani? Si jukumu lako wewe. Na wewe mume, kwa nini kuridhika mke akulipie? Mwingine amekuja akasema mimi ndio huwalipia fees watoto, mimi ndio hulipa nyumba, mimi ndio hununua chakula, na marungi pia humnunulia. La ilaha illa Allah. Basi mimi nilikuwa pale, ndugu yetu Sheikh Juma Amir aliniita kusikia ile kesi, hata sijui linishopoka vipi neno lile. Nilimwambia hata kama ni mimi singekupa talaka. Yaani wanifanyia kila kitu, lakini kaambia mimi singekuwa kama huyo mshenzi wako huyo anayekupiga na kukutusi. Mimi singefanya hivyo. Mimi ningeketi tu nikajifanyia ibada zako. Maana nafanywa kila kitu. Kawa nikafanya ibada kamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia huyo, pamoja na kufanywa yote haya anampiga yule mwanamke. Angalia mtu kukosa akili. Sasa hizo ndizo hali zilizoko kwenye majumba jamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان، kwa haraka nasiha mbili. Nasiha ya kwanza ni kwamba ikiwa hatukutosheka na siku 6 na masaa 5, hatutosheka na masaa 2 ya siku ya Ijumaa. Hebu shughuli zetu siku ya Ijumaa ikifika saa 5 tukimbilie kwenye msikiti. Hili jambo la kwanza, nasiha ya kwanza. Nasiha ya pili, imamu anapokaa baina khutbatain ni fursa ya kuomba dua. Usinyamaze kimya. Katika zile saatul ijaba iliyoko katika Ijumaa, moja ni ile wakati imamu anapomaliza khutba ya kwanza akikaa, Na atakikana imamu awape nafasi wale maamuma waweze kuomba dua. Ni wakati wa kuomba dua, hufai kunyamaza kimya. Yatakikana umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akali ya jambo sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa nini? Kwa sababu ikipambana na ile saa ya kutakabaliwa dua, tayari dunia yako itakuwa ni mzuri na akhira yako itakuwa mzuri. Nasiha hizi mbili twende tukazingatie, sababu ni katika kuhuisha hadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi ni umma bora kwa kufuata nyayo za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika kitabu chake tukithirishe siku ya Ijumaa kumsalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina wal mu'minat. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina wal mu'minat. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina wal mu'minat. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la birahmatik. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la birahmatik. Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la birahmatik. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara wa ayyidhum bita'yidika ya dhal quwwati al-matin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir dhunubana wastur uyubana wa ilayka man adana. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma ij'alhum hudata muhtadin wa la taj'alhum dallina wala mudhillin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu فآمنا. ربنا فاغفر ذنوبنا واستر عيوبنا إنك على كل شيء قدير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.